Kwa faida, mambo vipi? Hii ni RF Entertainment Chamber ambayo inakupa habari zote za burudani ndani ya nchi yetu Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Wote tunamjua Mwijaku ambaye ni mtangazaji, lakini ni brand ambassador wa kampuni mbalimbali, lakini mbali na hayo pia ni mshikaji ambaye ana hang out na watu maarufu, wasanii, lakini viongozi wa kisiasa pamoja na CEOs wa kampuni mbalimbali. Leo bwana Mwijaku kupitia press ambayo amefanya na vyombo vya habari amethibitisha kupewa milioni 25 na Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi Bet kupitia kampuni ya Wasafi, au sio bana eh? Unajua Diamond Platnumz anawashika vijana mikono, vijana wengi sana wamenunuliwa magari, wengine wamejengewa, wengine wanasomeshiwa watoto. Umeona bwana. Sasa maswali ya walimwengu wanauliza, bwana Mwijaku, huyu jamaa unamuitaga Mwambino, hana hela, hana nini, vitu vyake ni feki. Imekuwaje amekupa kiasi chote hicho cha fedha? Umeona bwana. Sasa hebu niandikie wewe maoni yako katika sehemu yako ya kuandika comment hapo. Najua unafuatiliaga sana issue mbalimbali ambazo Mwijaku anafanya kupitia Instagram page yake. Yale madongo ambayo anampaga Diamond mwenyewe anamuita Mwambino. Umeona bwana. Ni kweli ni milioni 25 ama ndio hiyo kuipigia tu chapuo Wasafi Bet, ama kuna issue nyingine ambayo inaendelea, ama ndo zile promo fulani hivi kuelekea tarehe 31 Disemba ambapo Diamond pamoja na Zuchu wana show yao Cheers 2023 ya kufunga mwaka 2022. Hii ni RF Entertainment, mimi naitwa Rafiki wa Faida.